Mheshimiwa Spika, mimi niipongeze wizara zote ambayo wametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini niipongeze sana Wizara ya Madini, niipongeze sana Wizara ya Nishati. Kwa kweli katika kipindi hichi kidogo Wizara ya Madini imefanya kazi kubwa sana katika kubadilisha sheria zetu na kukusanyaji wa mapato. Kwa muda mfupi sana Wizara hii ya Madini imeweza kutuingizia mabilioni ya fedha katika uuzaji wa dhahabu na madini yetu Tanzanite na almasi. Nimshukuru sana waziri na naibu waziri wake kwa kusimamia hilo, na vile vile nimshukuru sana waziri ambaye amesimamia nishati. Kwa kweli Watanzania leo kwa asilimia kubwa sana wanapata umeme mpaka vijijini. Mheshimiwa Spika, vile vile niipongeze Wizara ya Mambo ya Ndani kwa habari njema uliotuletea kwamba wamenunua mashine ya kuweza kutengeneza kadi za NIDA, ambayo mashine hiyo imecost 8.5 billion, ambayo itaweza kutengeneza kadi ya NIDA 9,000 kwa muda wa saa moja. Kwa kweli niipongeze serikali ya CCM ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, nije sasa katika swala hili la corona. Mheshimiwa Spika, hili corona limekuwa janga la kimataifa na kila ukifungua taarifa ni hizi za habari ni corona tu sasa hivi. Mimi niipongeze serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niipongeze na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi walivyochukua jitihada ya kuweza kusimamia masuala haya ya corona. Na Mheshimiwa Spika, nataka kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio anatuongoza, ambaye ndiye mshauri wake Dr. John Pombe Magufuli. Ushauri wangu kwa serikali, ningeliomba sana kipindi hichi Watanzania wengi wamekuwa wanatumia maji. Wanatumia maji kila nyumba, kila mtaa, kila unapokwenda wanatumia maji. Na maji yale pengine hata huyo mtu ambaye hana lakini anasaidiwa na mtu mwingine, anaambiwa chukua ndoo ya maji hii na hiyo ya mikono. Mimi ni ushauri wangu kwa serikali, mimi natoa ushauri, lakini serikali ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Ushauri wangu, wale watu ambao nakusudia kusema kwamba serikali isamehe kodi ya miezi mitatu katika sekta la maji, kwa sababu maji sasa hivi ndio imekuwa kila pahala maji wanatumia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hizi miezi mitatu serikali isamehe kodi kwa wale ambao wote wanatumia maji, akiwepo mtu wa chini mpaka mtu wa juu. Hii itatusaidia, watu watapata kidogo matumaini ya kuweza kuwasaidia wengine maji zaidi ya ndoo moja, kwa sababu sasa hivi nyumba ambayo ilikuwa inatumia ndoo mbili ya maji au tatu kwa siku, sasa pengine inatumia ndoo zaidi ya 10 au 15. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu mwingine kwa serikali yetu ya CCM, ningeliomba sana kwamba labda hali ikizidi kuwa mbaya, basi serikali ichukue hatua ya kuweza kutuambia kwamba saa 2 ukiingia ndani za usiku mpaka alfajiri saa 12 ndio uweze kutoka kuenda kufanya shughuli zako za kiuchumi, ikiwa hali itazidi kuwa mbaya. Huu ni ushauri pia mzuri. Wenzetu nchi nyingi duniani washaanza kwenda kwenye lockdown. Karibuni hata hapo Dubai juzi wamekwenda kwenye lockdown, na nchi za Maskati na nchi zingine za Ulaya ambazo tunajua kwamba ni Italy, Spain, London na nchi nyingine zimekwenda katika lockdown kabisa, ni 24 hours. Lakini ushauri wangu kuanzia saa 2 za usiku mpaka asubuhi saa 12, hii itasaidia kupunguza haya matatizo ya corona. Huu ni ushauri. Mheshimiwa Spika, ushauri mwingine ni kwamba ningeliomba jeshi la polisi na uhamiaji Wawe makini sana katika njia za panya hizi. Watu watakuwa wanatoka nchi za jirani kuja huku Tanzania kusema Tanzania corona bado haijafika asilimia kubwa, watakuja kutuambukiza sisi. Mheshimiwa Spika, watu wanapita njia za panya. Kwa hiyo jeshi la polisi na uhamiaji wawe makini sana katika hizo njia za panya, wasije wakatuumbika huko, kwa sababu sasa hivi huko nchi za jirani washaanza kuchanganyikiwa na masuala ya corona. Mheshimiwa Spika, kwa kweli haya ndio ilikuwa ushauri wangu, na kabla sijamalizia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anaifanya. Kwa kweli kila Mtanzania ni shahidi anaofanya Mheshimiwa Rais kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka niwahakikishie tu wabunge humu ndani tusiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.